Kwa majina mimi naitwa Queen Saidi Wambala. Hapa ni nyumbani kwetu, japokuwa mimi siishi hapa. Nimepigiwa simu asubuhi majira ya saa 1 kwamba maji yamejaa eneo hili na mpaka yameingia ndani. Kwa hiyo nilichukua hatua za kuja hapa kuja kuona tukio zima likoje na kujua chanzo cha tukio ni nini. Wakasema kwamba mvua haikunyesha hapa kubwa, wao walichokiona ni maji yanakuja kutoka juu. Mvua zilizonyesha hapa ni chache kiasi kwamba zisingeleta madhara makubwa kama haya yaliyotokea. Kwa hiyo ni maji yametokea mbali, sehemu nyingine yameunganisha mpaka yamekuja kutokea hapa. Kwa hiyo hata ili eneo mnaloliona tumesimama hili, maji yalikuwa kiunoni kwa mujibu wa walio kuwepo asubuhi. Ehe, kwa sababu wao wanashtuka maji yako maeneo haya tayari yako kwenye magoti. Ndio wanapita wanagongeana wale watu walio wa karibu. Ikabidi wapandishe pale juu ili waone nini tena kinachoendelea. Kwa hiyo hapa palienea maji yamefika mpaka madirishani, tuseme kwa kifupi yameingia ndani. Vitu vyote havifai. Maafa kwa eneo la hapa nasikia ni mtu mmoja pale. Yeye hakujua tukio, alikuwa amelala. Kwa hiyo maji yamemkutia ndani. Sababu kama anavyokuonyesha maji yamefika juu ya madirisha. Kwa hiyo ina maana kama uko ndani, ina maana kutoka na ukiwa usingizini sio rahisi kujua nini kilichoko nje. Kwa hiyo hawa walioona tukio, wa kwanza aliona nyumba ile pale, ndo aliyeona tukio, akaja akawaamsha hawa wa hapa. Kwa hiyo walichofanya wao ni kujiokoa wao, wakapandisha juu. Msaada tulioupata kwa sababu serikali ya mtaa wameanzia juu kule Tegeta. Hii athari sio sisi tu hapa. Kuanzia barabara kubwa ile ya Tegeta Bagamoyo. Nasikia zile nyumba za pale zote zimeondoka na maji. Kwa hiyo wameanzia kule. Kwa hiyo kwenye majira ya saa 5 ndio wamefika hapa. Tunashukuru kwa msaada wao kwa sababu wametusaidia kufanya usafi na bado wanaendelea, sio kama wameshaondoka, kwa sababu nasikia kulikuwa na taarifa kwamba si uongozi gani unakuja wanataka wafanye kikao leo. Sasa sina hakika kama wameshaondoka, maana walikuwa wanamalizia nyumba ya kona hapo. Ehe, lakini tunashukuru wametusaidia kwa kiasi chao kufanya usafi. Basi ndio msaada huo tuliopata kwa leo. Mimi nilichokuwa na kishauri kwa serikali, sababu sio kwamba hili haliwezekani, linawezekana. Sehemu kama hizi, kwa sababu ndio wananchi tayari tumeshakuja, tuko maeneo haya, na unavyojua Dar es Salaam hapa au mjini ni nyumba mahali pa kulala. Utazunguka lakini mwisho wa siku lazima upate mahali pa kulala. Sasa wangejaribu kuangalia kwa mapana huu mto, hata kujaribu kuwekea kingo, kwa sababu sio kwamba kitu hiki hakiwezekani, kinawezekana. Hii athari haijatokea hapa tu kusema labda kwa sababu tuko labda jirani na huu mkondo. Hapana, hata kule barabara kubwa ya Bagamoyo. Na mto kama mto una kawaida ya kuhama, unatafuta njia ya kutokea. Unapoona ile njia yake sahihi haiwezi kupatikana kwa urahisi, kwa hiyo unatafuta njia ili nini yale maji yaweze kupita. Kwa mimi nilikuwa naishauri serikali pamoja na mazingira, Wizara ya Mazingira, wangejaribu kuliangalia ili kwa mapana sehemu zote za mikondo, sio hii tu kwa sababu imeleta madhara, hapana. Sehemu zote zenye mikondo ya maji wangejaribu kuijengea ikawa na njia yake maalum ambayo haiwezi kuleta madhara kwa watu wengine. Hicho ninachokuambia, kwa sababu maji yamepita njia sio yenyewe. Kawaida kama kawaida ambapo tumezoea maji huwa yanapita, lakini sasa kilichosababisha si mvua imetokea juu, ina maana imekuja na miti, uchafu, makolokolo, kila kitu. Na ni kwa sababu vitu vimetokea alfajiri, watu bado wako wamelala, imepitisha vitu vingi. Kwa hiyo pale pakawa pameziba. Sasa kama maji yakiwa mengi yanafanyaje? Si anatafuta mbadala. Kwa hiyo mbadala wake ndio leo yamefika mpaka huku. Na kiasi kwamba miaka mingine hayafiki huku, yanakuwa ni mvua tu ya kawaida, baada ya dakika kadhaa mtoni hamna maji.
Kwa majina naitwa Rosamunda Mindrad Mroe, ni mzaliwa wa mkoa wa Iringa. Niko kwenye tukio ambalo nilipatwa na mafuriko, na mimi pia ni mhanga wa mafuriko ambayo nilikuwa nakaa eneo hili Tegeta Machinjioni, na familia ya watoto watatu ambao ni wanafunzi, ambaye hasomi ni mmoja, mmoja yuko darasa la 4 na mmoja yuko darasa la kwanza. Sina chochote, sina madaftari ya watoto, sina nguo za watoto za shule, maana vyote vilitoka na maji.
Hata mwenyewe begi la nguo liliondoka na maji. Kwa hiyo nimebaki mimi kama mimi, na watoto wamebaki hivyo, hawana hata madaftari, hawana hata chochote. Mimi msaada wangu ni watoto wangu waweze kwenda shule, maana wanasoma shule ya serikali Pius Msekwa.